Shalom, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu aliye juu, ndivyo ambavyo anatupa neema ya kukutana nawe siku hii ya leo. Ni siku nyingine ya pekee sana ambayo Bwana anaiweka katikati yetu. Siku ya leo ni siku njema sana katika jukwaa la vijana Sabaoth na hatima yake. Ndivyo ambavyo tunalipandia jukwaa hili la vijana ambapo tutaongea mambo mengi sana. Mtazamaji wa Hebron TV, nikukaribishe basi uambatane pamoja nami. Sima Blessing, naanza na wewe hivi. Tuanze mchaka mchaka mwanzo mpaka mwisho. Tutakapokuwa tukienda hatua kwa hatua, utakuwa umepata yaliyo mengi mengi sana. Bila shaka leo ni siku njema ambayo Bwana amekukusudia wewe uweze kupona katika yaliyo mengi. Siku ya leo ni siku ya tofauti sana, ambapo kwenye jukwaa hili mezani hapa tutakuwa na mada tofauti ambayo tutaieleza baada ya muda mfupi utaisikia. Baada ya kuisikia sasa tutakuwa tukichakata mezani. Furaha iliyo kuu na ya pekee sana, leo niko na mtu wa tofauti. Leo tutaongea mambo mengi kuhusiana na swala la mabinti. Niko na mgeni ndani ya studio zetu na yeye atajitambulisha jina lake. Akishajitambulisha basi tutakuwa tukianza. Kwa mwanzo huu basi nimkaribishe, atajitambulisha and then tutakuwa tukiendelea mchaka mchaka ndani ya jukwaa hili la vijana Sabaoth na hatima yake. Karibu sana.
Asante.
Watu wangependa kukufahamu jina lako, lakini pia unatokea wapi, wewe ni nani? Jambo la msingi sana.
Okay, kwa majina naitwa Witness Nyimbi.
Ndio.
Kwanza niwasalimie shalom shalom.
Shalom.
Kwa majina naitwa Dr. Witness Nyimbi.
Ndio.
Ni mtendakazi katika nyua za mji wa Bwana.
Ndio.
Ya, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana. Wewe ni mtenda kazi katika nyua za Bwana, umeokoka, unampenda Yesu.
Amen. Amen.
Mara zote huwa ni ukikutana na mabinti, hilo huwa ni neno moja gumu sana kutoka kinywani mwao.
Amen.
Wewe umekuwa jasiri kwa sababu unajua Yesu ndo amekufanya hivi ulivyo, bila shaka.
Okay. Amen.
Dr. Witness, tumesikia jina kubwa sana.
Amen.
Ukisikia doctor sio jina dogo, na wewe ni binti bado mdogo.
Ndio.
Bwana amekuinua kwa kiwango hicho.
Ndio.
Nafurahi sana kuonana na wewe siku hii ya leo.
Amina.
Leo nataka tuongee na wewe kuhusiana na mambo yanayohusiana na mabinti. Bila shaka wewe ni binti mdogo.
Ndio.
Umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Haujaolewa bado. Unamtegemea Bwana akutafutie yule wa kufanana na wewe.
Ndio. Amina.
Tupe kidogo, inawezekana?
Inawezekana.
Wamesha kuwepo.
Tunamtegemea Mungu katika hilo, yes.
Unamtegemea Mungu. Lakini najua Bwana ni mwaminifu.
Ndio, amina.
Kwa nini nimeanza na wewe hivyo? Kwa sababu leo tunataka tuzungumze habari za mabinti, na mada yetu siku hii ya leo tutakuwa tukizungumza kuhusiana na binti anayejitambua.
Okay.
Binti anayejitambua. Najua wewe kwa mazingira umekulia katika mazingira ya mjini, lakini pia umejaribu kuingiliana na watu tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa kiwango fulani, kwa umri wako unawajua mabinti vizuri, unaona. Kwa hiyo tutakuwa tukijadili mambo mengi ambayo bila shaka binti anayekutazama atakuwa amepata faida kwa kiwango fulani. Ndio.
Ndio.
Mtazamaji wa Hebron TV, ndivyo ambavyo tunavyoanza. Niko na Dr. Witness Nyimbi, ni binti na ni mtendakazi wa mahali hapa katika kanisa la ENCC Mji wa Bwana. Kumbuka jambo moja nikwambie tu, madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana, tuko hapa Mbezi kwa Msuguri. Mahala hapa ni mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kabisa kuharibu. Tuko na baba yetu Bishop Dr. Manase DM ambaye ni mbeba maono wa huduma hii, na nikukumbushe tu ratiba za ibada ni kwamba siku ya Jumatano kuanzia saa 10:30 jioni tunakuwepo mahali hapa. Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi tunakuwepo mahali hapa, tunakutana na Mungu kipekee sana sana. Kwa hiyo popote ulipo unaweza ukaungana na sisi ukakutana na mkono wa Mungu. Utabarikiwa, utainuliwa, utaponywa na kutofautishwa milele. Wengi wanashuhuda mbalimbali wakisema kwamba wamekutana na mkono wa Mungu. Basi kwa kukuambia hivyo, karibu sana ndani ya madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana. Dr. Witness Nyimbi, tuanze mada yetu.
Abe. Amina.
Tuanzie kwa binti. Hivi tunapozungumzia binti, binti ni nani? Tuanzie hapo kwanza, alafu tutasogea.
Binti ni mtoto wa kike katika familia. Huyo ndo binti. Yes.
Huyo ni binti, mtoto wa kike.
Yes. Yes.
Kwa wanamtemu kuanzia umri gani sasa? Huu mtoto tunamweka kwenye umri gani? Labda kuanzia umri gani mpaka umri gani tunasema huyu ni binti?
Miaka 12 mpaka miaka 40. Huyo ni binti bado.
Hiyo tunamzungumzia bado ni binti.
Yes.
Ehe. Sasa leo hii tunataka tuzungumzie kuhusiana na binti anayejitambua.
Okay.
Unaona? Tunapozungumzia kujitambua sasa tuanzie hapo. Kwa kawaida tu in general, Neno kujitambua kabla hatujaja kumzungumzia huyu binti ambaye anajitambua. Yes, ndio.
Okay, kujitambua kwa binti ni cha kwanza naweza nikaongelea kwenye upande mbili. Upande wa kwanza ni kujijua wewe ni nani na thamani yako na wajibu wako katika jamii, lakini pia kujua hisia zako.
Yes. Ndio. Yes.
Nikiongelea hisia ni kujua wewe ni mtu wa kukasirika sana au ni mtu wa furaha, lakini pia kujilinda na kujiheshimu na pia kujua kwamba una thamani gani katika jamii.
Yes.
Ukishajua hayo mambo na ukajua wajibu wako ni kujitambua wewe kama binti.
Nice.
Lakini pia kwenye upande wa pili, nikimwongelea binti anayejitambua ni kujijua yeye ni nani, nini afanye, wakati gani na mahali gani afanye kitu gani.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo ukishajijua kwamba wewe ni nani, utajua ni nini ufanye, utakifanya muda gani na kwa wakati gani. Unaweza ukakifanya jambo sahihi lakini sio kwa muda sahihi. Unaweza ukafanya jambo sahihi kwa muda sahihi lakini sio sehemu sahihi.
Ah.
Yes. Kwa hiyo unaweza ukaondoa ile hali yako ya watu wakakuona kama haujitambui.
Haujitambui,
Yes. Ukifanya jambo sehemu sio sahihi, yaani usipofuata hizi.
Jambo lilikuwa ni sahihi, lakini sasa umelifanyia sehemu ambayo sio sahihi, na wakati wake wa jambo hilo halikuwa hapo.
Jambo ni sahihi, sio sahihi. Yes.
Sasa watu wanaanza kukuona huyu ni mtu ambaye kama vile hujajitambua bado, ulikuwa bado unaendelea witi.
Yes. Yaani hiyo ndo naweza nikaongelea kwa upande huo kwa kifupi.
Kwa upande mkubwa zaidi.
Yes.
Sasa witi, tuna kwenye jamii tunao watu ambao hawajitambui kabisa. Kuna mabinti ambao labda jamii inaanza kusema huyu sasa, huyu mbona anafanya vitu kama hajitambui. Wapo aina hiyo?
Yes, wapo.
Wapo. Tatizo linakuwa ni nini?
Tatizo linaweza likawa kwenye mazingira waliokulia.
Ah,
Yes. Yaani kukosa malezi bora inaweza ikamfanya pia binti kutokueleweka katika jamii.
ndio.
Yeah, malezi yanachangia sana kwa binti.
Ndio.
Ukimlea vizuri binti ni kama umelea jamii. Kwa hiyo anakuwa na picha mbaya kwa jamii kwa sababu amekosa yale malezi, amekosa mtu wa kumuonya, amekosa mtu wa kumwelekeza ni kitu gani sahihi cha yeye kukifanya. Kwa hiyo binti akikosa malezi mazuri yanaweza kampelekea yeye kutokueleweka katika jamii.
Ndio. Katika jamii. Kwa hiyo kumbe hapo sasa unazungumzia mazingira ambayo anaweza akawa anamzunguka, lakini pia wazazi, naona umezungumzia kwa kiwango kikubwa sana.
Yes.
Wazazi ndio msingi mkubwa sana wa kumfanya huyu binti aweze kujitambua.
Yes.
Na tabia, hebu tuguse kwenye tabia kidogo, labda inawezekana unakuwa unazifahamu au ushawahi kuziona tabia fulani fulani hivi, unaona kwamba hizi tabia huyu anazozifanya jamii inamnyoshea kidole kwamba huyu bwana kama ana tabia za mtu asiyejitambua. Labda tabia hata mbili tatu kama ushawahi kuziona hizo, unaona kabisa huyu anachokifanya jamii inamchukulia sio sawa kabisa huyu.
Okay, kwenye tabia naweza nikaongelea kwenye swala zima la kufanya vitu kwa kutokuangalia.
Ndio.
Unajua kuna vitu vingine yawezekana ni sahihi kwa upande wako, lakini sasa unavifanyia hivyo vitu wapi?
Ndio. Wapi? Yes.
Yes, kwenye mavazi, kwenye tabia hii ya mavazi, mavazi na yenyewe ni tabia unajua eh?
Ni kweli?
Yes, mtu akivaa ovyo, of course tunakuona kabisa kama vile hauko sawa. Unaona kama vile wewe haujitambui. Lakini pia kwenye mambo kama ya ulevi na kushiriki mambo mengine ya zinaa na unaotuonyesha kabisa, unaonyesha wazi kabisa kwamba mimi nafanya kitu fulani. Yes, hizo tabia tunakuona kama vile ni binti ambaye hujitambui.
Hujitambua. Watu sasa wanaanza kuhoji akili yako. Unajua, unaona akili ya huyu mtu inaonekana sio nzima kwa kiwango fulani.
Ndio.
Unaona?
Ndio maana kuna muda niliongelea kwamba malezi, kwa sababu malezi yanajenga, yanabeba nafasi kubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu kwenye malezi kuna kumsomesha binti. Binti akisoma hawezi aka act ovyo ovyo. Yes, yani binti akiwa amesomeshwa atajiheshimu yeye, atajua ni kitu gani akifanye kwa wakati gani. Kwa hiyo itamzuia yeye huyo mtu kuonekana kama binti ambaye hajitambui.
Ambaye hajitambui.
E,
Sasa hiyo ni inategemea elimu ya aina Gani ambayo ameipata, unaona?
Yes, kuna elimu ya darasani na kuna elimu ya maisha pia.
Elimu ya maisha pia. Unaona, umezungumza vizuri sana Witi. Sasa umezungumzia swala la mavazi, Witi, na limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa mabinti wengi hasa kwenye kizazi hiki cha sasa, na mabinti wengi wamekuwa wakinyoshewa mikono sana. Najua hata hilo na wewe pia katika pitapita zako huko umejaribu kuona. Unaona, unaweza kama unaona kabisa binti yuko vizuri, unaona, anavaa anasema, "Ah, mimi hii ndo labda ndo mtindo wangu wa mavazi yangu." Unaona vile vidole vya watu unaona kama havioni hivi, lakini watu wanaweza kawa wako sahihi. Kuna huwa kunakuwa na usahihi wa aina hiyo, labda yeye mtu anapotaka yeye aachwe tu aende anavyotaka kwenye mavazi. Mfano zungumzia kwenye mavazi kidogo hapo.
Kwenye mavazi mara nyingi watu wanahisi kuvaa nguo labda za nusu utupu ndo mtu anakuwa attractive. Watu wengi wanataka kuwa attractive, especially mabinti, lakini kumbe hata ukivaa nguo zako nzuri za kujistiri, still bado utakuwa attractive. Yes, kwa hiyo bado kuna ile fikira potofu kwamba mtu anahisi kwamba nikivaa nusu hivi basi ndo nitaonekana kuwa niko attractive, yani nitavutia watu wengi, watu wataniangalia mimi. Kumbe mwisho wa siku mtu anakuona kama ni mtu ambaye hujitambui, hujiheshimu.
Kwa hiyo nafasi ya mavazi sasa, kumbe mavazi yana nafasi kubwa kukufanya wewe upate thamani, na pia mavazi unayovaa pia anaweza akakufanya watu wakushushe thamani yako.
Ndio.
Haijalishi wewe ni mrembo kiasi gani, haijalishi wewe yani Mungu amekuumba kwa kiasi gani. Kuna kitu kikikosea unaonekana haufai. Witi, mabinti wengi sana hasa mjini, unaona kuna uhuru fulani hivi wanautaka, unaona, kwani hawataki kuongozwa na kusikiliza baadhi ya mashauri fulani hivi. Wewe uko hapa leo siku ya leo kwenye meza, nikasema tutakapokutana na Dr. Wit bana, najua kuna jambo anaweza akawashauri mabinti, waambie mabinti wa aina hiyo. Unajua kuna watu wanaelewa vitu, unaona, lakini aidha kwa zama zao na wakiona mabinti wanaenda na watamani kwamba wawaambie, unaona, ushauri. Hebu ushauri wako kwa mabinti ambao hawasikilizi. Umezungumza kwamba wazazi wana nafasi kubwa, hebu wape neno moja kwa ajili ya wajue kabisa kwamba kuna kitu unaweza ukajifanya unajua, lakini kuna mtu anaweza akawa hajasoma kama wewe, hajafikia level fulani, lakini kuna kitu anaweza akakwambia, kwa sababu kuna ushauri ni wa muhimu sana. Unaona, hebu wagusie mabinti kidogo.
Okay. Cha kwanza kwa mabinti ambao hawapendi kuambiwa au hawapendi kusikiliza ni mtu akae akijua kwamba kumwelimisha binti ni kuelimisha jamii.
Ndio. Yes.
Kwa sababu huyu binti atakuwa mama, atazaa watoto. Akijilelea vibaya au akilelewa vibaya, yani itamfanya yeye pia hata watoto wake atawalea vibaya. Yes, tumeona kwamba jamii nyingi sana ambayo imenyooka ina mama au ina dada ambaye na yeye amenyooka. Umeelewa? Kwa hiyo yani kwamba usipomwelimisha binti au binti akikataa kuelimika, akae akijua anaharibu kizazi chake kinachomfuata. Kwa sababu atawalelea hawa kwa mazingira haya haya ambayo yeye amekulia.
Yeah, amekuwepo nayo.
Yes. Kwa hiyo mimi napenda kuambia mabinti kwamba wawe tayari kurekebishika, wawe na yani ukiwa tayari kurekebishika utapokea hata kile mtu kwamba anakuambia nini.
Dr. Ndio. Yes. Yes.
Lakini usipokuwa tayari utaona kama huyu mtu tu anakupotezea muda.
Hawezi akakwambia kitu chochote.
Yes.
Dr. Witi, kuna changamoto nyingi sana kwa mabinti hasa kwenye swala la kuendea ukubwani. Tukizungumzia kama mabinti wengi sana tunatazamia kama hivi tumeongea wewe na wewe mwanzoni tu hapo kaniambia Bwana akikubariki baadaye utakuwa ni mama wa familia. Unaona? Kuna janga moja kubwa sana, sio janga of course kwamba ni kitu fulani cha faida, lakini namna ambavyo kimekaa kwa mabinti imekuwa ni changamoto. Unaelewa? Tukizungumza kwenye swala la mahusiano kifupi hapo, mabinti wanakutana na uanzishwaji wa mahusiano umekuwa ni kama kuna changamoto fulani wengi, yani ukikutana na mabinti kama 10 au 5, mmoja atakwambia kwamba nishaumizwa, nishaumizwa, nishaumizwa. Unaona? Kosa hapa linakuwa linatokea wapi ili binti anayejitambua ajue kwamba kuna mahali ambapo unaweza kaanza vizuri ili usikutane na hizo changamoto za aina hiyo. Unaona?
Mimi naweza nikasema ni kukurupuka.
Ni kukurupuka.
Yes, yani mtu anaona kama vile ni fashion Kuwa kwenye mahusiano. Sio lazima mtu awe kwenye mahusiano kwa wakati huo.
Sio lazima.
Yaani kwa wakati
Ongea vizuri hapa, kuna mabinti wanakusikiliza hapa dokta.
Okay, yani nasema sio lazima kwa wakati huo. Unakuta mtu kwa sababu tukafikisha miaka 18, huyu naye ni binti tunamuongelea hapa, anaona kama vile yeye ameshakuwa mkubwa, kwa hiyo lazima na mimi niwe kwenye mahusiano.
Yes.
Sio lazima.
Sio lazima.
Yes, unaweza ukaangalia ndoto zako nyingine. Ukifikia umri wa miaka labda tuseme kuanzia labda 24, 25, unaweza ukaingia kwenye mahusiano pale mtu sahihi anapokuja. Na wakati huu kuanzia labda miaka 18, wewe ukiwa mtu mzima, unaweza ukaanza kumwomba Mungu kwamba najua naelekea sehemu fulani, najua naelekea katika ukubwa huu. Kwa hiyo naomba Mungu niongoze, najua nitakutana na changamoto 1, 2, 3. Mungu ujue ni rafiki sana.
Ni rafiki sana.
Yes, yani kwenye maombi Mungu ni rafiki sana, unaweza ukamweleza chochote na Mungu akakujibu. Na kweli unakuta ukifika umri fulani, akaja mtu ambaye ni sahihi kwako.
Yes.
Yes, na haya mambo ya kuumizwa nini yatakuwa ni story tu kwa wengine.
Ukikutana nao witi, wakati unakuja ukikutana nao wanakuambia kuna baadhi ya nyumba huwezi kuanza kuanzia kujengea juu, nyumba unaanzia kujengea chini.
Yes. Yes.
Unaona ndo, hebu waambie wewe umezungumza hapa 24 kweli mtu anaona hapa nikianza 15 hapa 15 17 nishapigwa tukio la kwanza, 18 la pili, la ikija kufika 24 nishawajua sasa.
Yes. Hapana. Akili ya mtoto, yani unajua miaka 15 anaweza kawa binti lakini bado akili yake bado ni ndogo sana.
Waambie usahihi wake kuje ndio.
Yani bado haijapevuka kusema kwamba anaweza akafikiria jambo kwa ukubwa.
Yes.
Mahusiano yana mambo mengi sana.
Ndio.
Kuna changamoto nyingi sana kwenye mahusiano.
Yes.
Ukienda kichwa kichwa, unaweza ukakutana na vitu vya ajabu sana ukachukia, yani ukachukia, ndio mtu unakuta mtu anachukia wanaume, kumbe yani yeye jinsi ambavyo ameenda.
Ni yetu alikosea.
Na mbaya zaidi unakuta akikutana na vijana ambao ni wahuni, wanaweza wakampigisha matukio, akachukia tena kuingia kwenye mahusiano, kumbe aliingia kwa wakati ambao sio sahihi.
Sio sahihi.
Na ndio tunarudi kule kule kufanya jambo wakati sio sahihi. Inaweza kuingia kwenye mahusiano ni sahihi,
Mahusiano yenyewe hayana shida.
hayana shida, lakini umeingilia wakati gani?
Hayana shida. Ila muda gani na wakati gani?
Ehe, umetaka, kwa sababu mtu wa miaka 15 bado anasoma.
Yes. Ndio.
Tumchukulie kwamba ni binti ambaye amepelekwa shule, bado anasoma.
Ndio.
Na huyu mtu nikipiga mahesabu yuko labda kwenye form 4, sijui form 3, bado ni mdogo sana.
3 hapo bado mdogo. Na shida ndio iko huko, waambia wadogo zako kuna janga huko shuleni huko.
Yes.
Najua na wewe umepita shule huko, kuna baadhi ya vitu umevielewa huko.
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mtu akiwa na miaka 15 bado akili yake ni ndogo sana. Kuna mambo mengi inabidi afikirie, kuna mambo ya masomo, kuna mambo ya kuangalia future yake, malengo yake ni nini. Yes. Kama umenisikiza kwenye point yangu ya kwanza nimesema binti kwamba lazima awe na malengo.
Yes, nimekusikiza vizuri. Ndio. Na malengo. Ndio.
Yes. Miaka 15 ukiingia form 3 pale, maana form 3 sasa hivi ndio unachagua kama unasoma art au usome science au uchukue sijui masomo gani ya business.
Yes.
Kwa hiyo lazima ujue nachukua science na a way long to go. Yani una njia ndefu ya kwenda.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo yani ukikosea pale, ukianza kuangalia mahusiano, na mahusiano yanakuwa kama vile yana kama magnet fulani hivi, anaweza akakuvuta. Ni ngumu sana uanze kuchanganya mahusiano na masomo. Yaani ni ngumu sana.
Ni nini sasa shida? Wewe hujapiga piga story nao huko, labda wakakwambia bana nini kinakuwa,
Ndo kama nilivyosema kwamba mtu anaenda tu kichwa kichwa bila kufikiria, bila kumshirikisha Mungu, na anaenda kwa wakati ambao sio sahihi.
Ndio jambo lake.
Lakini mtu ambaye ameanza mahusiano kwa muda sahihi, umri wake kabisa unakuwa unashajua, kwa sababu kwenye hizi story, kwenye hii miaka 15 tayari mzazi pia anakuwa anaongea na wewe mambo mengi.
Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo anajua kabisa kwamba mzazi hawezi kuongea na mtoto miaka 15 kuanza kumwambia mambo ya mahusiano.
Ndio. Bado tunaendelea na kipindi cha Saba Host na hatima yake, na imekuwa njema sana namna ambavyo madini yamekuwa yakitoka hapa kwa Dr. Witness Nyimbi, binti wa pekee sana. Anao mengi ya kukuambia, usiondoke, bado tunaendelea hapa. Sasa tunarudi kwa namna nyingine tena ambayo ataendelea kukuelimisha basi hapa na kukupa yaliyo mengi sana. Ni binti aliyojawa na vingi sana na ana mengi sana. Hawa mama wa aina hii wa baadaye vijana ndo wanawatafuta, sio nakuwa na mtu mtupu ambaye haelewi nini cha kusema, nini cha kufanya. Anasema amekwambia mwanzo hapa unatakiwa ufanye kitu sahihi kwenye wakati sahihi na pia kwenye sehemu sahihi. Dr. Witness Nyimbi, narudi tena mezani hapa. Jukwaa hili ni pana sana na watu wanataka kukusikia tena.
Amen. Amen.
Kuna changamoto nyingi sana, tumezungumzia sana kuhusiana na swala la mahusiano. Unajua hilo limekuwa ni janga kubwa. Sasa turudi hapa. Changamoto zingine ambazo mabinti wanakutana nazo, wanaona maisha yanakuwa ya aina gani tena hivi, unaona, mbona kama thamani yangu inashuka, mbona kama naonekana kama hakuna mahali naelekea, unaona, mbona mimi naonekana kama sio mtu kwenye watu, unaona. Aina ya changamoto nyingine labda ambazo mabinti wanakutana nazo, unaona, ambazo wewe unaweza ukazizungumzia hapo, ndio.
Changamoto ambazo mabinti wanakutana nazo, kuna changamoto kama ya kielimu.
Ndio.
Binti anaweza akakosa elimu kutoka kwa wazazi, wazazi wakashindwa kumpeleka shule, na akikosa elimu unajua anakosa vitu vingi sana.
Ndio.
Yes. Lakini pia kuna changamoto ya kukataliwa kwenye jamii. Hiyo ni changamoto ya kijamii. Jamii inaweza ikamkataa huyo binti kutokana na jinsi ambavyo yeye atakuwa amejieka. Kwa mfano mabinti ambao wameokoka mara nyingi wanapata changamoto ya kukataliwa, wanaonekana kama ni binti ambao wamepitwa na wakati.
Dokta, hapo kabla najua utarudi tena hapo. Yaani binti ameokoka, ameenda kwenye sehemu sahihi, bado familia au jamii inakuwa inamkataa hapo. Kwamba amefanya kitu sio sawa.
Yes. Wengine wanakuwa hawaelewi imani ambayo ameichagua. Au wengine wanaona kwa sababu kwenye makanisa wanaelekezwa ni jinsi gani waenende, waepuke mambo mengi ambayo ni ya kidunia.
Yes.
Na jamii kwa upande mkubwa imekaa kwenye mambo ya starehe na mambo mengine ambayo yanafanana na hayo.
Yes.
Kwa hiyo unakuta huyu mtu anaonekana kama vile ni mtu ambaye amepitwa na wakati, haelewi mavazi anayovaa, unakuta labda especially mabinti ambao wako chuo wanakutana na hizi changamoto nyingi sana. Unakuta labda imefika Ijumaa, kwa sababu na mimi nilikuwa niko huko.
Ndio maana nimekuleta hapa kwa sababu una kitu cha kuwaambia walio wengi.
Yes, nimepita huko. Kwa hiyo unakuta ikifika Ijumaa watu wanaona kwamba weekend imeingia, ni muda wa kwenda maklabu, ni muda kwenda kusikiliza muziki. Ukiona wewe ujitenge, unaonekana ni mshamba. Marafiki wanaweza kukukataa, wakaona kabisa huyu sio rafiki yangu, sio mtu ambaye anaweza tukavibe. Kwa hiyo yani wanakutana na hiyo changamoto ya kukataliwa pia. Yes.
Hivi sasa Dr. Witi, umezungumzia kwa swala la chuo. Hivi mabinti ambao wameokoka chuoni, unaona, wana impact gani kwa ajili ya kuwageuza wengine ambao hawajaokoka? Wanafanikiwa kwa kiwango fulani. Tunajua huko kuna vyama kwa mfano vya Kikristo huko vipo, wanaendesha ibada kwa namna hiyo. Kuna unakuta kabisa huyu mtu ambaye alikuwa ameelekea, wapo ambao labda mmesikia kwamba huyu mtu alikuwa haeleweki kabisa, hajitambui, lakini kwa kuwepo kwa mabinti waliookoka vioni na mashuleni akawa amesema na mimi nimepata neema ina, au waliookoka ndo wanageuzwa mioyo, wanaangukia pabaya zaidi kwa namna ambao umekaa chuoni huko. No.
Inategemea na akili ya binti huyo ambaye ameokoka.
Ndio.
Kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu changamoto zipo. Kwa hiyo kama yeye akiona kwamba kwa sababu wamenikataa nakosa marafiki, akiamua kwamba niache wokovu nifanane na wao ili tu niwe na company, niwe na marafiki, hiyo sasa itakuwa inamcost yeye.
Na wapo
namna hiyo ambao wanajibadilisha Au wanakataa ule wokovu wao ambao wanao.
kabisa. Ndio.
Wanachangamana na hawa ambao hawajaokoka just because wapate company. Kwa hiyo haya mambo yapo. Lakini pia unakuta sometimes ni vice versa. Unakuta mtu ambaye hajaokoka, kama huyu binti ambaye ameokoka amesimama imara, anaweza akamshawishi akaona kama mwenzangu mbona kila siku yeye anaenda kanisani, mbona njia zake ni nzuri, mbona matatizo yake yani yeye kuna namna akiomba ndio anatatulika kwa urahisi. Kwa hiyo unaweza ukakopi ile njia ya yule binti ambaye ameokoka.
Lakini kwa kiwango kikubwa unakuta sasa changamoto ya mabinti ambao wameokoka ni kubwa kutokana na nguvu hii ya ubaya iliyojaa vioni na wasukuma waende upande mwingine ambao haufai.
Lakini kwa mimi kwa chuo nilichokisoma, kwa kitu ambacho nilikiona, ni mabinti wengi walibadilisha njia zao
ambao halikuwa hawako sahihi wakafuata njia iliyo sahihi.
Wakafata,
Ni kwa una ushuhuda mkubwa. Ni nini kiliwafanya? Labda kuna binti anakusikiliza hapa. Unaona?
Sometimes inakuwa ni ndio maana nasema ni msimamo wa yule binti ambaye ameokoka.
Ameokoka.
Ukisimama na kumtegemea Mungu, Mungu anaweza akakufanya wewe kuwa njia ya watu wengine kuokoka.
Eh.
Yaani unaweza mambo yako yakawa yakienda sawa, mtu mwingine anakuwa anatamani mbona mambo yake yanaenda sawa, mbona yani hao ambao wanaenda kwenye starehe ndo wanajiingiza kwenye shida sana, huyu ambaye alitulia yuko sahihi tu, ngoja nifuate njia ya huyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Tuna mabinti ambao ni majasiri kuwahubiria wengine chuoni. Yaani yuko tayari kabisa, amewakusanya kama watatu wanne hivi, labda wanakaa hostel moja, anaanza kuambia habari za Yesu kwa wao uliopitia huko chuoni.
Yes, wapo kabisa.
Wapo na wamefanikiwa kwa kiwango fulani.
Yes.
Vipi wewe kwa upande wako? Ushawahi kuachilia achilia injili huko?
Kwa upande wangu mimi nachomshukuru Mungu,
Ndio.
mimi shuhuda zangu zinawezekana sio ya kuhubiri kabisa ile, lakini kwa kupitia shuhuda zangu, yani unakuta unamhadisia mtu kitu ambacho Mungu amekufanyia na ambacho sasa huwezi ukakipata kwenye hii dunia ya kawaida.
Mm. Mm. Ndio. Amekutendea. Ndio.
Lazima yani uwe unamjua Mungu.
Mm.
Kwa hiyo kwa kupitia shuhuda zangu nyingi ambazo nilikuwa naambia watu, unajua nimefanya hivi, yani nilisali kitu fulani kikatokea.
Mm. Eh. Eh.
Kwa mfano kuna mfano mmoja, kuna mwalimu chuoni kwetu alikuwa ni mkali sana.
Mm. Ehe.
Yaani alikuwa ni mkali ambapo anaogopwa na wanafunzi na anaogopwa na walimu wenzake.
Yes. Mm. Mhm.
Sasa kuna kosa nililifanya, kuna assignment niliifanya, lakini niliona uvivu kwenda kuitoa stationery.
Mm. Yes. Ehe.
Sasa kwenye kuona uvivu wa kwenda kuitoa stationery, nikampa rafiki yangu aende kunitolea ile kazi.
Mm. Mm.
Kwa bahati mbaya, yule wa stationery alikopi registration number ya huyo akaika kwenye cover page yangu.
Eh. Ah?
Kwa hiyo matokeo yangu tena ilikuwa ndo matokeo ya mwisho.
Ehe.
Kwenye matokeo yangu kuna gap nilikuwa nayo nimewekewa alama nyekundu kwamba huo mtihani aidha hujafanya au majibu yake.
Eh. Mm. Mm.
Nikifikiria huo mtihani nimefanya.
Mm.
Kwa hiyo nikamfuata yule mwalimu, akaniambia tafuta mtihani wako hapo.
Mm. Mm.
Kuja kuangalia nina 8 chini ya 10 kwa sababu ilikuwa kama ni assignment test fulani hivi.
Mm.
Lakini inajazwa kwenye matokeo yako ya mwisho, ndio inajumlishwa pamoja na ile UE, ndio unapata marks zako za mwisho kabisa za kumalizia masomo.
Ndio. Mm. Ehe, na umekutana na janga hapo.
Nimekutana na janga, akaniambia jina la kwako, registration number sio ya kwako.
Ehe. Eh. Ehe.
Kwa hiyo umekopi.
Eh.
Nikamwambia mwalimu sijakopi.
Mm.
Hakunielewa.
Mm.
Alinikata marks 5.
Ah.
Kukata marks 5 kutoka 8 ya 10 inamaanisha ni kama umebakiwa na 3, ni kama 30.
Mm. Umebaki na tatu. Eh. Ehe.
Na pass mark ya chuo ni 50.
Eh.
Kwa hiyo yani nililia, yani nililia sana, lakini haikusaidia kitu.
Ehe.
Kwanza jinsi ambavyo nalia pale ofisini kwake ndo nazidi kumtia hasira.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikarudi hostel.
Mm.
Nikamuomba Mungu, nikaambia Mungu, naomba ulegeze moyo wa huyu mwalimu.
Mm.
Kesho nikimfuata, kama nitakuwa na hisia zangu mimi mwenyewe za hasira, basi naomba malaika wako ndo aongee naye.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe.
Yule mwalimu ni mwalimu ambaye alishapiza kwamba nitarudia mwaka.
Ehe.
Yaani alisema huwezi kuendelea, huwezi kumaliza mwaka huu, utarudia.
Mm. Hmm?
Na akishasema jambo lake ni amesema.
Na hapo ushapiga miaka 5 hapo.
Yes, yani ilikuwa linaniumiza sana.
Ehe.
Kwa hiyo nikarudi kesho yake nikagonga, akanikaribisha.
Mm. Mm.
Nikamwambia mwalimu, nimekuja naomba unisamee kwa kosa lile ambalo nilifanya jana.
Mm. Ndio.
Akaniambia sawa, tafuta mtihani wako. Nikatafuta, akarudishia marks yangu ambayo sasa ile ni 80.
Mhm.
Kwa hiyo nilirudishiwa na kila mtu alishangaa.
Ehe.
Yaani kwamba wewe umemshawishije yule mwalimu. Lakini nilimuomba Mungu. Kwa hiyo yani sometimes mtu asipoelewa kumbe kumtegemea Mungu kunaweza kukasaidia jambo fulani.
Ukamwomba Mungu. Mm.
Kwa hiyo unakuta ni shuhuda shuhuda kama hizo ambazo mtu anaweza akasema nikitegemea akili zangu au akiwa anakosa mtu wa kumhubiria atakosa ile njia sahihi ya kufanya.
Mm. Na hiyo wewe ulifanya hivyo kwa sababu ulikuwa unajitambua njia gani sahihi niweze kutumia ili niweze kuvuka hapa.
Exactly. Mm. Mm.
Witi, wewe unaelewa mambo ya chuo, umekuja na hii story, malecture walio wengi sana pasipo kuondoa umuhimu wao vioni, lakini wengi wamekuwa wakisema, kwa mfano kama situation ulioipata wewe, kama ungekuwa ujitambui, kuna mahali ulikuwa unaenda kuangukia.
Mm. Mm. Mm.
Najua stories zipo vioni unazielewa.
Mm.
Wengi yani mtu ana ili kwamba amekutana na swala kama akiangalia, mimi sasa naenda kurudia mwaka.
Ndio, ndio.
Unaona, unakuta lecturer anamwambia wewe unaelewa kama binti, ufanye nini ili uweze kuvuka hapa.
Mm, mm. Ndio, ndio. Na hayo mambo yapo.
Kwa na hayo mambo vioni yapo. Kuta kwamba ujitambue, unajikuta umeangukia kwa kitu ambacho ni hasara sasa tena.
Mm. Mm.
Unaona?
Ndio.
Witi, sasa changamoto hizi ambazo kwa mfano labda turudi kwenye changamoto za kiuchumi, mimi nitazungumzia hapo.
Mm.
Unajua mabinti bana, najua wewe unapita pita mjini hapo.
Mm.
Mshasikia kuna msemo, sisi wanajamii tunapita na wajamii. Unasikia mabinti sponsor, nabii hiyo lugha hiyo lugha ushaisikia huo msamiati mtaani.
Ndio, ndio.
Unaona?
Mm.
Hiyo ni nini? Ugumu wa maisha ndio unasababisha mabinti walio wengi waone kwamba hiyo ni njia rahisi ya kuwarahisishia maisha yao.
Oh, kuna muda mwingine inakuwa ni sio ugumu wa maisha, bali tamaa.
Kama Sio ugumu wa maisha, Tamaa tu.
Yes. Yaani unakuta sometimes sio ugumu wa maisha.
Ndio.
Yaani ni mtu ana tamaa na haridhiki na kile ambacho kipo nyumbani kwao.
Aha, na hajiamini kwamba kuna kwa yeye alivyo kuna kitu anaweza akafanya mabadiliko na akafanikiwa huko mbeleni.
Yes.
Unaona? Hatari yake sasa kwa hao watu. Hebu naomba washauri kidogo. Kuna mabinti wanakutazama, Witness. Ehe. Ndio.
Hatari ni nyingi sana na tunaziona hata usipoelekezwa, jamii yenyewe inakuelekeza kwamba kuna hatari nyingi sana kwa watu ambao wanaingia kwenye hizo tamaa sijui za masponsa, kwa mabinti ambao wanaingia kwenye tamaa hizo za masponsa, kwa sababu utakuta wengi wao ni wagonjwa. Yaani unakuta hao masponsa wengi ni wagonjwa. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anakuambukiza magonjwa ambayo wewe ambayo hayatibiki sasa.
Yanaondoa uhai wako.
Unaondoa status yako kwa tamaa ya muda mfupi.
Ndio.
Yes. Na kitu kingine unakuta wengine wanatamani ule kufanikiwa kwa haraka, lakini mwisho wa siku unakuja kukuta umejiingiza kwenye laana ambazo sasa ni ngumu kuja kuzitoa mpaka uje kumjua Mungu uzivunje hizo laana, kwa sababu yule sponsor ni mume wa mtu. Yes. Na wewe unajiingiza pale, anashindwa kuelea familia yake. Mwisho wa siku unasema mbona mimi siolewi, kumbe wewe ulimliza mama wa watu huku nyumbani bila wewe mwenyewe kujijua. Ukiachana na mambo ya magonjwa nini, kuna vitu kama hivyo ambavyo viko vya kiroho zaidi.
Tumeshuhudia kuna mabinti wameonekana kwamba wanatumia uongo mwingi sana, hasa wanapokuwa hapo vioni, wanawadanganya mpaka wazazi wao. Unaona, sijui naomba unitumie hela kiasi fulani na uhitaji huu, unaona sijui nahitaji hiki. Wengine unaambiwa kwamba amekutana na kijana wa kiume keshaanzisha safari ya maisha ambayo hayaeleweki mpaka anakaa huko, unaona. Na kwa mfano kuna kipindi ilipali trend story moja hivi ambayo tuliona wale mabinti walikuwa wanapigana mtandaoni, wako vioni, unaona kwamba wanagombania mwanaume, unaona. Sasa aina ya mabinti kama wale witi, naomba mimi waambie njia sahihi za kuweza kuhusifata ili wawe mabinti walio bora, wajitambue na waweze kufikia hatima zao zilizo njema. Ndio.
Mabinti kama hao mimi naweza nikasema kwamba hawajiamini.
Ndio.
Unajua ukijiamini utakuwa na ile hali ya kwamba mimi changamoto yoyote ambayo inakuja mbele yangu naweza nikaitatua.
Yes.
Ukishaeka tu akili kwamba changamoto itakayokuja mbele yangu naweza kuitatua kwa njia mbalimbali, kwa kuomba msaada sehemu sahihi. Unaombaje msaada sehemu sahihi?
Ndio.
Kwa kuomba msaada au kwa kuiweka akili yako kwamba hii changamoto mimi naweza nikaitatua. Siwezi nikakaa njaa, nitaitatua hii changamoto labda kwa kuomba fedha kwa ndugu yangu mmoja. Lakini akishindwa kujiamini hivyo, ndo ataingia kwenye situation ya kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye sio sahihi. Ndo mwisho wa siku ndo kama hivyo anakuja kuaibishana mitandaoni. Mwisho wa siku unajiondolea ile status yako nzuri, heshima yako kwa watu, wanakuwa wanashindwa tena kukuheshimu. Sidhani kama watu hawa ambao kama unavyosemea huo mfano, ile heshima yao tena ipo.
Inakuwa haipo.
Haipo, yani mtu anakuwa na kudharau tena kwamba ni wewe ndio umefanya haya mambo. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi kwa watu hao.
Na mzazi yupo huko nyumbani anakutana na tukio la aina hiyo kwamba binti yake ambayo anamgharamikia pesa nyingi sana ili aweze kuwa mtu fulani, anambeba, anakutana na kitu kama cha aina hiyo. Bado tupo na Dr. Witness, anazidi kukupa mambo yaliyo mengi sana. Anavyo vingi, uzuri wa mambo Dr. Wit bana ni msomi, amepita huko vioni. Kwa hiyo usije ukaja na mambo yako ya chuoni ukasema labda tuko na mtu ambaye haelewi vitu. Unaona? Kwa hiyo anakupa kila kona, na ndio maana niko hapa ili binti uweze kujitambua. Tuko na mada mezani ambayo inasema, ambayo inatuambia kwamba binti anayejitambua ni namna gani unavyojitambua, unavyofanya vitu kwa usahihi, wakati sahihi na mahali sahihi. Dokta, sasa turudi kwenye njia, wasaidie njia kadhaa ambazo zinaweza zikawaka Epukana na hizi changamoto ambazo zinawakutana nazo. Inaweza ikawa kama ambavyo tumeshazungumza, wanakutana na changamoto za kiuchumi, wanaingia sehemu ambayo sio sawa, changamoto za kimahusiano, wanafanya vitu visivyofaa, unaona, na changamoto zingine zingine. Labda njia gani ambazo wanaweza wakazitumia basi ili kuepukana na hizo changamoto. Tukitoka hapo, mimi nataka tuje tuzungumze kitu kimoja hapa Dokta, kuhusiana na nafasi ya Yesu Kristo moyoni mwa binti inavyomfanya kujitambua na kuwa mtu wa thamani. Tuanzie hapa na njia za kukabiliana na hizo changamoto au kutatua changamoto. Dokta, una amani lakini?
Amani ninayo.
Ndio, Yes.
Okay. Njia ziko nyingi na lakini ya kwanza kabisa ni kumkabidhi Mungu mambo yako yote.
Yote.
Yes, yani kuweka kwamba maombi ni kitu cha kwanza kwenye kutatua shida zako. Ongea na Mungu wako.
Ndio.
Yaani mkabidhi Mungu mambo yako. Lakini njia ya pili ni kujiamini kama nilivyosema.
Ndio.
Kuweka akili yako kwamba changamoto hii mimi naweza nikaitatua. Yaani kutuliza tu akili na kuona kwamba changamoto hii unaweza ukaitatua. Lakini njia nyingine ni kwa kutuliza pia hisia zako. Hisia ni naongelea kwenye swala la hasira au mawazo. Yes. Mara nyingi mtu anaona kwamba amepitia changamoto hii, mtu ana panic. Yes. Mtu anapata hasira kwamba kwa nini napitia hii. Mwisho wa siku unaweza ukafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Kumbe ni wewe mwenyewe, ni jinsi ambavyo umecontrol zile hisia zako, hasira zako. Umekutana na changamoto, tulia kwanza. Lakini pia kujua chanzo cha changamoto hiyo ni nini. Yaani ukishajua kwamba chanzo ni kitu fulani, labda chanzo ni fedha, basi unaenda kufanya maamuzi ambayo yatakusaidia wewe labda kupata hiyo fedha, labda kwa kuomba msaada au kwa kuchukua mkopo au kwa kufanya njia nyingine yoyote ambayo itakufanya wewe upate fedha ambayo ni Ni ya halali.
Ya halali.
Ehe, hivyo. Lakini pia ukiachana na hizo njia nyingine zote, pia ni njia nyingine ambayo itakusaidia wewe kutatua changamoto yako ni kwa kuwa na malengo. Ukiweka malengo, changamoto kwako kiwe tu ni kitu cha kawaida, kwamba ndio imetokea changamoto hii sawa, lakini mimi malengo yangu ni haya. Kwa hiyo huwezi ukakata tamaa pale changamoto imetokea. Utajua kabisa kwamba hii ni ya muda mfupi, lakini mimi malengo yangu ni haya. Kwa hiyo ukiwa na malengo itakusaidia wewe kuchukulia tu kawaida changamoto, kuzitatua kwa upande fulani, lakini pia ukijua kabisa kwamba mimi malengo yangu ni ya kwenda sehemu fulani, siwezi nikakatishwa tamaa na changamoto hii ambayo imejiinua, Ndio.
ambayo ipo mbele yangu. Dokta, nikikupa mabinti watatu hapa ukakaa nao hapa, unawaambiaje kuhusiana na njia sahihi na wakati sahihi ambao wanaweza wakatulia alafu Bwana akakutana nao katika mazingira fulani, unaona? Hasa nikilenga kwamba ukiwaambia labda Yesu Kristo moyoni, unaona? Mabinti watatu wako mbele yako pale. Unaweza ukawaambia kwa ujasiri kabisa, bwana, ukitaka kuanzisha mahusiano subiri ufike hapa. Ukitaka kuwa na elimu focus hapa. Ukitaka kupata kipato chako mwenyewe ambacho hautategemea watu, unaona, nenda hivi. Neno lako kwa mabinti watatu, fanya kama unawatazama hapa alafu waambie maneno hayo.
Niwaambie kuhusu kwamba kumweka Mungu mbele.
Kuna vitu unajua kwa nini nimekuletea swali hili hapa? Naona unazungumza vitu yani ni vitu rahisi wakati wenzio wanaona hivi vitu yani siwezi.
Okay. Cha kwanza napenda kuongea na binti ambaye ananisikiliza, anakifuatilia kipindi hiki cha Sabaoth.
Ndio.
Kwamba Mungu wetu sisi ni Mungu ambaye anasikia kile ambacho wewe uko tayari kumwambia. Ukiwa tayari kumwambia Mungu kile kitu ambacho kinakusumbua au malengo yako, anaweza. Mungu wetu ni Mungu ambaye anakuongoza katika njia zako. Kwa hiyo napenda kumwambia binti ambaye ananisikiliza, kumweka Mungu mbele kwenye changamoto zako au kwenye maisha yako kuna faida kubwa sana. Kwa sababu atakuelekeza Ni wapi upite ili uweze kufanikiwa. Kama ni jambo la mahusiano, atakuelekeza ule mtu ambaye ni sahihi kwako, nini ufanye ili uweze kupata familia ambayo ni bora. Lakini pia kwenye biashara, Mungu wetu anaweza akakuongoza ni wapi upate msaada, ni wapi upate mtaji, atakurahisishia jambo hilo ili uweze kuona matunda yake na mafanikio yake. Lakini pia ni kama ni jambo la kijamii, pia Mungu anaweza akakusaidia kwenye kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikainuka ili usiweze kukata tamaa kufikia yale malengo yako na goals zako ambazo umeziweka.
Hayo ndiyo ambayo ukiyafata Mungu atakusaidia na kufanikisha yale malengo ambayo umeyaweka. Nakwambia Dr. Witi, nimekwambia ni binti ambayo amejaa madini mengi sana na anazidi kukushauri binti uliyeko kwenye TV yako. Hebron TV ni mlima wa amani na ubora kabisa. Unayoyapata ni mambo yaliyo bora kabisa. Binti, usiwe na shaka, usiwe na wasiwasi. Haya maisha yapo na Mungu amekukusudia yaliyo mema. Hakuna changamoto ambayo inamshinda Mungu wetu, ndio maana dokta anakuambia hivi. Dokta, sasa turudi kwenye jambo moja hapa. Hasara za binti kujitambua. Unajua tunazungumza hapa binti anayejitambua. Kuna hasara binti ambayo anaishi maisha ambayo ya kutokujitambua.
Yeah, hasara zipo nyingi sana.
Hasara zipo. Ehe.
Hasara ya kwanza, usipojitambua itakuvunjia wewe heshima kwenye jamii.
Ehe.
Yes, jamii itakuona kama ni mtu ambaye haeleweki.
Ehe.
Lakini pia unaweza ukakosa fursa. Kwa sababu kwa namna ambavyo wewe utajitambua itakufanya either upate fursa au ukose fursa. Kwa hiyo ukishindwa kujitambua, mtu hawezi akakupa fursa fulani. Tumeona mifano mingi sana, unakuta hata kwenye vikao au sehemu ambayo unaweza ukakaa.
Ndio.
Ikatokea labda chance ya nini ya kazi. Unakuta mtu anasuggest jina lako. Kwa nini anasuggest jina lako? Ukiachana na kile kibali cha Mungu ambacho kipo juu yako, lakini wewe ni mtu ambaye unajitambua.
Aha.
Yaani umewapa jamii kukuheshimu, kukuthamini.
Na kukuamini.
Ndio maana kule mwanzo nilisema binti anayejitambua anajua thamani yake.
Ndio. Yes.
Yaani anajua kabisa kwamba napaswa kuheshimiwa. Unaona? Kwa hiyo akishajua kile kitu akiwa anapaswa ataikaa mazingira ya kwamba yeye haheshimike kwenye jamii kwa sababu anaheshimu wengine.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo anaweza kakosa fursa kwa jinsi ambavyo yeye atajiweka.
Ah.
Yes, tumeona mabinti wengi ambao hawajitambui, wana muonekano ambao huwezi ukamchagua binti kama huyo kumpa fursa fulani kwamba labda nakuamini nikupe kazi hii, inakuwa ni ngumu sana. Yes, kwa hiyo anakosa fursa kama hizo.
Ndio.
Lakini pia kudhaurika na kukatalika katika jamii. Yes, inaweza ikasababishia hiyo.
Na ndio, na watu wengi dokta, watu wanaangalia nje, unaona kama ulivyosema kwamba watu wanakutazama unavaaje, unaongeaje, unakutana na binti, yani hata kama anavyoongea, watu wakimtazama hivyo wanasema sasa huyu sasa na yeye hivyo, unaona. Kwa hiyo hizo ni hasara ambazo binti usipojitambua unakutana nazo, unaona.
Yes, pia binti ambaye hajitambui kushawishika kwake inakuwa ni rahisi sana.
Ndio.
Yes. Yaani binti ambaye hajitambui unaweza ukamshawishi kitu cha kijinga na akakifata, whereby iko kitu kinakuwa kwake ni hasara.
Ah.
Yes. Kwa hiyo mtu anakuwa anashawishika, twende tufanye hiki, na yeye anaenda, kumbe kwake ni hasara.
Amesha.
Kwa hiyo ukijitambua huwezi ukaingia kwenye hasara kama hizo.
Makazini huko wapo.
Makazi, yes.
Wapo watu aina hiyo. Pamoja na kwamba yuko kazini amesoma.
Yes. Yes. Yaani inatokea.
Kwa hiyo wanalisha hasara kwenye maofisi ya watu, nashangaa watu wanasema huyu naye sasa tumemleta huyu hamnazo, anaitwa hamnazo.
Yaani kujitambua kuna mambo mengi.
Ndio. Ndio.
Yaani mtu anabidi ajitambue, ajue kabisa kwamba hata kwenye hizi nyumba zetu za ibada ni nini tunafundishwa. Unaona? Kwa mfano umeshaona kabisa kwenye ofisi yako watu wanakukataa, una vita, yaani unaona kabisa kwamba vita ukichaguliwa wewe watu wataongea hivi. Kwa hiyo yani kuna namna ukishatambua hilo, ukajitambua kwamba mimi hapa ni kama chumvi, kuna namna utajilinda.
Ehe.
Lakini la sivyo unaweza hata ukaacha maji hapa ukarudi ukayanywa, kumbe mtu kashafanya yake.
Aha. Kumbe kaishafanya yake.
Yes.
Kwa hiyo hapo sasa, kwa maana nyingine hapa tunazungumza kwamba Ukijua wewe ni tatizo, anayejitambua atajua kwamba hapa nakutana na hili kwa sababu mimi ni tatizo. Unaona? Lakini hapa pamoja na kwamba tatizo liko sio liko kwangu. Daktari, unaongea liko mengi sana na muda wetu unakimbia, tuna dakika chache sana. Tuzungumzie basi faida za huyu binti anayejitambua, alafu tutakuwa tukihitimisha kabisa maana dakika zetu zinakimbia sana.
Okay, cha kwanza binti anayejitambua anajiamini.
Ndio. Yes. Anajiamini.
Yes, anajiamini, anajua kabisa kwamba hii ni haki yangu, hii ni wajibu wangu wa kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo inamsaidia hata yeye mwenyewe kusimama na kupresent kitu fulani na kikakubalika.
Ndio.
Lakini pia faida ya binti ambaye anajitambua huwa anafanya maamuzi sahihi.
Yes.
Yes. Anakuwa sio pia mwepesi wa kushawishika na pia anaweza pia ikamsaidia yeye kujiheshimu na kuheshimiwa. Unaona, anayejitambua anajiheshimu na inamfanya yeye kuheshimika katika jamii.
Yes. Dokta, kabla hujarudi kwa neno la mwisho na tuhitimishe hapa. Huko ukipita pita mtaani huko unakuta watu wanasema kwamba bwana, mimi nikasikia neno moja wakasema, wanawake bana huwa hawajui wanachokitaka, au mabinti huwa hawajui wanachokitaka. Lakini mimi nikasema sio mabinti wa mji wa Bwana. Nitakapokutana na Dr. Witness hapa, unaona yeye atakuwa na jawabu sahihi fulani kwamba Dokta, hapa ulipo na mabinti wengine ambao mpo mnajitambua, bila shaka mnajua nini mnachokitaka huko mbele ya safari ya maisha yenu.
Ndio. Ndio.
Neno moja basi ili tutoe huu, hao ambao hawajui wanachokitaka waendelee kubaki huko, watakutana na neno. Neno moja kwa binti ambao kwamba mwambie binti ajue anachokitaka huko anakoelekea, kwa sababu sio mwisho wake hapa, ndo anaenda mbele huko, ili tuweze kuhitimisha. Ndio.
Okay, binti unayenitazama kwa kupitia kipindi hiki cha Sabaoth, napenda kukuambia jua malengo yako, unataka nini ili uweze kuyajenga ukiwa unakuwa, ya kuweza kukusaidia baadaye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jua malengo yako.
Ndio.
Yes, iko ndo naweza nikaambia.
Dawit, sasa nikupe nafasi hapa umwage basi mtazamaji wa Hebron TV. Najua tutarudi tena kwa kipindi kingine hapa mezani na mambo mengi tutaongea. Umwage na mimi nitahitimisha kabisa kwa kuaga mwishoni, na ukishaaga takushukuru wewe pamoja na mtazamaji, na tutakuwa tukisign out. Kipindi chetu kimefika mwisho. Dokta, umependeza sana, naomba tabasamu lako wakati ukiwa unamuaga mtazamaji wa Hebron TV. Ndio?
Asante.
Yes.
Napenda kuongea na binti kwa jambo la mwisho kabisa ni kujitambua una nafasi gani katika jamii, lakini pia ujijue kwamba jamii inakutazama wewe kama taifa la baadaye. Wanasema kwamba kumwelimisha binti ni kuelimisha jamii. Tunatazama kuwa na mama bora na dada bora ambao watalea jamii yetu ya baadaye.
Ndio.
Kwa hiyo jua thamani yako, jua wajibu wako, zitambue hisia zako, jilinde na ujiheshimu, lakini pia jua thamani yako katika jamii kwamba unapaswa kuheshimu wengine na unapaswa kuheshimiwa.
Unapaswa kuheshimu wengine na unapaswa kuheshimiwa pia. Ni neno la mwisho la Dr.
Yes.
Witness Nyimbi. Tulikuwa naye hapa kwenye meza ya jukwaa la vijana Sabaoth na hatima yake. Tumekuwa na mengi sana ambayo tumeyasema. Wakati wetu umekuwa mchache sana na umetuzuia hapa. Dr. mimi nakushukuru sana kwa uwepo wako siku hii ya leo hapa.
Asante.
Siku nyingine nikikuhitaji naomba uwepo.
Amina. Amina.
Karibu tena siku nyingine.
Asante.
Mtazamaji wa Hebron TV, ndivyo ambavyo tunavyoshuka sasa na tunavyohitimisha kipindi chetu cha Sabaoth na hatima yake. Mpaka wakati mwingine utakapokutana tena hapa, tutakuwa na program nyingine nzuri kabisa itakayokuelimisha, itakayokupa nguvu na kukugeuza kuwa mtu mwingine. Kumbuka tunapewa nguvu na kanisa la ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Tuko chini ya baba yetu Bishop Dr. Manase DM aliyewekwa na Mungu kwa ajili ya kuwafuta machozi wale waliao. Ibada zetu ni Jumatano saa 10:30 jioni baada ya ukombozi na uponyaji, lakini Jumapili ni saa 3 asubuhi. Njoo ukutane na Mungu kwa mguso wa mkono wake, utabarikiwa, utainuliwa na kutofautishwa milele. Sima Blessing kwa na wewe mpaka wakati mwingine. Shalom, shalom. Yes.